Bongo Flava Lunch pia unakutana na TNC, Chege, Temba na Chege. Though wewe ni msanii ambaye umekuja hivi karibuni, ni wasanii ambao TNC ambao ushafanyaga muziki wao way back. Though leo umekuja kutambulishwa hapa na kutoa chochote kitu cha moyoni kuhusiana na hawa wasanii. Umejisikiaje?
Mimi si vizuri pia kwa mmoja ya watu ambao wamejumuika katika hii halfa. Kwa hiyo mimi naweza kusema kwamba nashukuru pia nimefurahi kuja kuiona Bongo Flava kwa sababu ukisema unazungumzia Bongo Flava, hii ndio Bongo Flava yenyewe. Kwa hiyo nimefurahi kuja kukutana nayo kwa sababu mimi pia napenda Bongo Flava, nafanya Bongo Flava maisha yangu yote na nimefurahi pia kuja kukutana na Bongo Flava yenyewe kabisa. Kwa hiyo mimi nawapenda sana na pia natamani kuona wanaendelea kufanya makubwa zaidi zaidi ya walipotoka nyuma ya.
Ulishawahi kutamani labda kufanya nao labda collab?
Natamani mimi nikipata tu nafasi na nafanya nao.
Kwa opportunity ambayo umepata leo hii hapa, kuna collab, kuna ile kuandika nyimbo labda kufanya nao collab kabisa though official. Katika hivi viwili, collab au kuandikia nyimbo, though kipi ambacho kwa kweli kitakuwa cha kwanza zaidi?
Yaani mimi chochote ila sana sana collab kwa sababu collab pia itanifikisha pazuri kwa sababu wao ni wana nafasi kubwa. Kwa hiyo mimi nikipata pia collab nitakuwa ni noma zaidi. Yeah.
Sasa hivi tumeona game la Bongo Flava lilivyochangamka, tumeona watu wanatoa magoma yao na tumeona baadhi pia wasanii wa hip hop wakiwa wanatoa nyimbo zao. Kwako wewe, mwaka huu ndo umeshafika katikati, kuna surprise yote ya ngoma ambayo itakuwa kubwa zaidi au collab itakuwa kubwa zaidi kutokana na nyimbo baadhi za zingine ambazo umefanya vizuri, na kuna chochote kitu ambacho kinaweza kika happen kuanzia mwezi huu wa saba na miezi ambayo inaendelea?
Yeah, kwa sababu mimi na ngoma yangu inatoka hapa ni wimbo mzuri. Na utegemea pia unaweza kufanya mapinduzi mazuri sana kwenye muziki wetu. Kwa hiyo ndio nakwenda kuutoa. Kwa hiyo kabla ya collab kuna ngoma inakuja, lakini pia kuna makolabo nimefanya kina Jay Melody, nimefanya na wasanii wengi tofauti tofauti, lakini pia nishukuru kwa support yao kuendelea kunikingia ubavu kila siku.
Tumeona sasa hivi kuna mabato, wasanii wanatoa ngoma kali, wanatoa mapiano. Kwako wewe mapiano ni muziki ambao kwako wewe unahisi hauwezi kufanya au bado muda wake kuanza kufanya mapiano?
Na mimi nafanya kwa sababu ukitazama Twende Wote ni ya mapiano, imetoka pia imefanya vizuri. Kwa hiyo mimi siwezi kupinga ule muziki, ni muziki mzuri, unafanya vizuri, lakini kwa ambao wamepata nafasi kubwa zaidi wanaofanya kwa ukubwa, na ndio maana zimekuwa zikiwika sana. Ila mimi napenda Bongo Flava na ndio maana tumekuwa tukiachia Bongo Flava nyingi kuliko mapiano.
Wasanii wengi sasa hivi wanafanya ngoma zao zinakuwa on trend kwenye YouTube, na wewe tushaona kwamba baadhi ya nyimbo zako kushakuwa on trend YouTube. Kwa sasa hivi kwa muda huu tumeona Diamond Platnumz akiwa on trend pale na baadhi ya wasanii wengine. Hauwezi kujilipua, wanasema kujilipua na kutoa ngoma katika stage hii ambayo wasanii wakubwa wametoa ngoma.